Nafasi siku ya ndoa yako. Leo nimeamua nitumie fursa hii kukuletea zawadi ili iwe kama ukumbusho wa urafiki wetu.
Sikia wewe mbwa, unikome kama ulivyokoma kunyonya kwenye titi la mama yako. Sijui unanielewa? Huna hadhi ya kuwa na mimi. Umeshaniharibia mambo kibao katika familia yangu. Nilikubali kunyanyaswa mimi na wazazi wangu kwa sababu yako. Kwanza mwanaume mchafu kama wewe, sijui hata nilikosea nini kuwa na wewe. Hivi unavyojiona wewe ni wa kuwa na mimi wewe? Ukijiangalia juu mpaka chini wewe. Ukiniangalia na mimi tunaendana? Wewe si unastahili kuishi dampo wewe. Yaani huendani kabisa na mimi. Mbwa mkubwa wewe. Mchafu kuoga, unanuka, ustahili kabisa kuwa na mimi wewe. Sijui hata nilikosea wapi. Sikia nikwambie. Unikome. Tena unikome. Nina mume wangu ananipenda na ananiheshimu. Sijui unanielewa au ni yako niharibie ndoa yangu wewe. Siwezi kurudia matapishi. Naomba uondoke. Toka!
Babe, kuna nini?
Please baby. Niachie mimi. Nimesema naomba utoke. Sikupendi, sikuhitaji. Huna hadhi ya kuwa na mimi. Mwanaume mchafu, huna mbele wala nyuma. Hujishughulishi kwa lolote mpaka ulishwe. Ni mwanaume wa vipi wewe? Sikutaki sasa, nina mpenzi wangu. Sijui unanielewa? Ananipenda na kuniheshimu. Naomba utoke. Nimesema toka.
Sawa Asnati, mimi nitaondoka, lakini kwa majibu ya daktari. Aliniambia kwamba nina tatizo la moyo na siwezi kuishi muda mrefu, nitakufa tu. Hicho ndio kilichonifanya mimi nisiweze kuendelea na mahusiano na wewe. Ingekuwaje kama ungekuwa mkiwa? Mimi ni mfu nayetembea nikiwa niko hai. Asnati, Mungu aliyenipa mimi ugonjwa ndio aliyekupa wewe uzima. Sikupenda mimi niwe hivi. Naomba siku ya msiba wangu uhudhurie, Asnati. Bro, wewe ni mwanaume kama mimi. Naomba umpende sana huyu.
Abi.